Info Channel. Subscribe now.
Of course tupo kwenye show ya hip hop na mziki wa hip hop Bongo umekuwa kama sasa hivi kama una drop kiasi fulani hivi. Hata tunaona hata wanamuziki baadhi ya hip hop wana switch, wanatoka kwenye hip hop wanahamia kwenye bongo flavor, kwamba ni style ya kuimba. Hii inasababishwa na nini kwanza? Ukiwa kama mdau wa muziki wa muda mrefu na unajua muziki vilivyo.
Mimi sidhani kama hip hop imedrop, sidhani, yani sijafanya research kiivo, lakini nadhani bado mziki unafanya vizuri. Wapo wasanii wengi wame maintain kwa muda mrefu sana, mifano ipo wazi, unanipata. Labda nikimention majina nitakuwa naonekana kama nawataja wasanii fulani tu, lakini bado muziki wa hip hop upo. Wasanii wengine kuswitch ni kitu nadhani cha msanii mwenyewe binafsi, anaona kwamba mimi inabidi ni switch kufuata muziki huu, labda kwa kuamini kwamba ndio inalipa. Lakini kila biashara ambayo wewe unaifanya kama ni muziki wa hip hop una namna yake. Leo tupo hapa katika Castle Lite Unlocks ambao wao wanafanya everything hip hop, kila kitu ni hip hop. So hii inaonyesha kwamba kwanza brand kubwa kama Castle Lite kuiamini hip hop na kuifanya hii leo ni kitu kikubwa. So kama ungekuwa sio muziki wa biashara, ukumbuke Castle Lite ni brand kubwa duniani, wasingeweza kutaka kujiattach, kujiassociate na hip hop, wangeachana nayo. Kuna research wao wamefanya, kuna vitu ambavyo wamefanya wameviona na wakaona wao soko lao lipo kwenye hip hop, na ndio maana wanaifanya. Na sio leo, mwaka jana walifanya, walimleta Future, walifanya na Chance the Rapper South Africa, nadhani kuna wasanii wengine wamefanya nao Nigeria. So nadhani ni namna tu ya watu kuweza kuifanya hip hop kuwa biashara hivyo wao wanavyoifikiria kuwa biashara, lakini nadhani ni biashara, labda hai stand out kiivo, labda ionekani kiivo, na labda tu ni mitazamo, lakini nadhani bado kuna namna ambavyo wasanii wengi wameweza kufanikiwa kupitia hip hop. Yeah.
Of course baadhi ya wasanii wa hip hop wamekuwa wanalalamika kwa mabwana kwenye show nyingi ambazo zinaandaliwa hapa Bongo, wao wanakuwa wanapewa nafasi chache sana, lakini hata wao wanaopewa nafasi hizo ni wale ambao wapo kwenye lenki kubwa kabisa, ila ambao wanachipukia kidogo wanakuwa wanapewa nafasi ndogo. Hiyo huwa inasababishwa na nini ikiwa kama mdau wa muziki?
Sasa hiyo unajua ni issue ya waandaji tu wao wenyewe, unanipata? Hiyo sio issue ya, yani hiyo huwezi kuitafsiri kwamba muziki wa hip hop hauna nguvu. Unajua mwisho wa siku hizi biashara zinavyokuja au hizi deals zinavyokuja inategemea na mahusiano na watu, inategemea na huyo mtu naye mwenyewe amejimarket vipi, amejibrand vipi, amejiposition vipi na vitu vya namna hiyo. Lakini mwisho wa siku pia inakuwa ni maamuzi ya watu fulani, wanakaa labda ni kamati ni nini, wana vigezo vyao wanaviangalia, na ndio maana mpaka inakuja inatoka selection.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.